Watu wenye uwezo wa kufanya kazi hapa nchini ni milioni 25.9, wakiwemo wanaume milioni 12.8 na wanawake milioni 13.1. Na kati ya watu wenye uwezo wa kufanya kazi hao milioni 25.9, jumla ya watu milioni 23.6 wana ajira ambao ni sawa na asilimia 91, na watu milioni 2.3 ambao wana uwezo wa kufanya kazi hawana ajira, ambao kati yao wanaume ni 725,096 na wanawake ni milioni 1,596,792. Kwa hiyo tunaona kwamba wapo wanawake wengi zaidi ambao hawana ajira ukilinganisha na wanaume. Matokeo mengine yaliyobainika katika utafiti yalionyesha kwamba nguvu kazi ya vijana ni watu milioni 14.2 ambao ni sawa na asilimia 55 ya nguvu kazi yote, na vijana wenye ajira ni milioni 12.5 sawa na asilimia 87.8. Kwa hiyo tunaposema vijana ndio nguzo la taifa letu, na haya matokeo yameonyesha kwamba asilimia 55 ya nguvu kazi ya taifa ni vijana. Lakini matokeo haya pia yalionyesha kwamba kumekuwa na mwitikio chanya wa ushiriki katika kilimo kwa upande wa vijana. Ili matokeo yameonyesha kwamba sekta ya kilimo imeendelea kuongoza kwa kutoa ajira nyingi kwa vijana kwa kiwango cha asilimia 63.1. Kwa hiyo tunaona kwamba hali inabadilika. Zamani vijana walikuwa wanaona kama kilimo ni kazi ya wazee, lakini mtazamo unabadilika, na mimi niendelee kuwasihi vijana kwamba kilimo kikisimamiwa vizuri kinalipa, na ndio maana pia tunaendesha program kwa vijana ya vitalu nyumba ili kuwasaidia walime kilimo cha kisasa chenye tija. Ndugu wanahabari, kwa hiyo matokeo haya ya utafiti wa nguvu kazi yametuwezesha kuanza mchakato wa kufanya mapitio ya sera ya taifa ya ajira ya mwaka 2008 na mkakati wa kuzalisha fursa za ajira hapa nchini kwa kuzingatia hali halisi ya nguvu kazi kama ambavyo imebainishwa na matokeo ya utafiti uliofanyika mwaka 2021 mwezi Novemba, matokeo yakatangazwa.